Hello, hello guys, karibuni sana kwenye Mami Aika's Kitchen. I hope uko poa, mimi mwenyewe niko poa kabisa. Show inayoendelea ni The Kitchen Show, na leo hii niko hapa na madini mazuri kabisa. Niko hapa kukufundisha wewe jinsi ya kupika ndizi rosti. Je, unajua jinsi ya kupika ndizi rosti wewe? Basi chukua madini haya ukampikie mbaby, ukapikie familia yako jinsi ya kupika ndizi rosti. Karibuni. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, tunaenda kuanza na hatua ya kwanza kabisa ya kupika ndizi rosti, na haya ndiyo mahitaji ambayo tutayatumia leo. Hapa nina ndizi zangu ambazo ziko tayari, nimeshazimenya vizuri na kuziosha, nimechanganya na viazi ulaya kidogo. Lakini pia hapa pembeni nina vitunguu, ninazo nyanya pamoja na karoti. Pia nina viungo vya aina mbalimbali ambavyo nitatumia pamoja na tui la nazi. Basi mafuta yetu tumeshayaweka jikoni, yamepata moto. Tutaanza kwa kuweka kitunguu. Utakoroga vizuri, kisiive sana. Kitunguu chako tu kiwe cha kawaida. Kikianza kuregea, tutaweka karoti. Itakapoanza kuregea vizuri, pia tutaongeza nyanya. Bila kupoteza wakati, nitachukua ndizi zangu. Hii ndio hatua ya pili. Nitachukua ndizi pamoja na viazi, nitaviweka jikoni. Nitahakikisha ndizi zangu na viazi vyote vimepata viungo ambavyo niliweka, kisha tutaongeza maji kidogo ili ndizi yetu iweze kutokota. Kama unapenda mchuzi mwingi utamimina maji mengi. Kama unapenda rosti shata shata rojo rojo, nenda na maji kidogo kidogo. Ni heri hata ukawa unaongeza hapo baadaye, lakini the point is ndizi zetu ziwe rosti. Wengine wanapenda chukuchuku iwe na mchuzi mwingi, basi unaongeza maji kidogo. Nikitoka hapo nitaweka chumvi kidogo, kisha tutafunika. Unafunikia mpaka ndizi yako itakapolainika. Mtazamaji wa IAA TV, kinachofuatia katika dakika hii tunakwenda kuangalia ndizi zetu. Unazikuta zimesharegea kama hivi, kama unavyoona ya kwangu imeanza kuwa rosti rosti. Basi kinachofuatia nitaongeza tui la nazi ambayo nilikuwa nimeshaandaa, kisha nitaongeza viungo. Huu ni mchanganyiko wa viungo mbalimbali. Nimeweka paprika, nimeweka binzari manjano, tumeweka mdalasini, hapa kuna karipoda pamoja na iriki. Kwa hiyo nitachukua mchanganyiko huu wa viungo nitaweka, kisha utachanganya vizuri mchanganyiko wako. Hakikisha ndizi zako zimejaa viungo. Viungo hivi ambavyo nimeviweka kwenye ndizi hizi ndio kitu cha tofauti kabisa, kitafanya mapishi yako ya ndizi yawe tofauti na wengine. Yaani hapa nasikia harufu nzuri sana, nasikia harufu nzuri. Ndizi mchuzi wake umeshakuwa mzito, ni rosti moja la hatari kabisa. Na kitu cha mwisho kabisa ambacho tutaenda kuongeza leo ni majani ya giligilani, wengine wanaita coriander. Unaweza ukaweka parsley, unaweza ukaweka celery, unaweza ukaweka majani yoyote ambayo ni kiungo kizuri kwa ajili ya chakula. Hapa sasa ndo nakwenda kuweka majani yangu ya giligilani, kata kata kidogo, vipande vidogo vidogo. Hii ndo kitu ya mwisho kabisa katika mapishi yetu leo hii. Tumeweka hii coriander. Jamani, haya ndo mapishi ya ndizi roast. Nimeweka mwishoni coriander, nimeiweka mwishoni kwa sababu ukiiweka mwanzoni itaiva sana na kupotea kabisa kwenye chakula, lakini pia ukiiweka mwishoni harufu yake ndo inatokea vizuri kwenye chakula. Kama hivi unavyoona ndizi zangu ziko so colorful, naona kijani ya coriander, orange ya karoti, nyeupe ya nazi, nyanya pale kati. Jamani, haya ndiyo mapishi ya ndizi rosti.
Sana jamani, mapishi tiba.
Wow.
Hizi ni ndizi rosti leo tumezipika na nazi nyingi kabisa.
Ah,
Inaonekana kwa sura ni nzuri.
asante. Nzuri.
Inavutia.
Sana.
Natamani kuionja kabla.
Karibuni sana jamani, marafiki zangu, muonje, mniambie.
Thank you,
Asante.
Haya mapishi ni
Thank you.
asante.
mapishi tiba.
Aha.
Sasa mniambie, je, yana testi? Maana kuna wagonjwa wakipikiwa ndizi bila nyama wanalalamika.
Mm. Eh.
Hebu waonje haya mapishi afu mniambie jamani.
Okay. Oh, sawa.
Okay.
Bismillah.
Mm.
Matamu.
Very nice. Nzuri sana.
Ni nzuri sana. Hapa hamna hata sababu ya kuwa na nyama.
Mm.
Kwa kweli ni tamu.
Mhm.
Inanukia vizuri.
Tamu sana.
Sana. Natakiwa vitu kama hivi.
Kweli kama ni ndizi tiba, hii ni yenyewe.
Mm. Mm.
Nimekukubali mpishi.
Kwa jinsi nilivyoanza kupika, nimeweka mafuta kidogo. Mafuta hakikisha ni mafuta ambayo ni plant based, yawe alizeti, iwe olive oil, yani yawe ni yasiwe yale mafuta ya mnyama.
Yanayoganda.
Ehe, hayo yanayoganda yanaleta shida kwenye mwili, hasa hasa kwa wale ambao tayari wana lifestyle diseases. Kwa hiyo weka mafuta yako vizuri kiasi kama vijiko viwili, kisha nikakaanga kitunguu changu, kilivyoregea kidogo nikaongeza karoti na nyanya, alafu sasa nikamimina ndizi na kiazi kidogo. Ndizi zilikuwa nyingi, kiazi Ulaya kilikuwa kidogo sana, yani kubalance taste. Kama vinne hivi kwa sababu ndizi zangu zilikuwa nyingi kidogo. Alafu nilivyomaliza nikamimina maji na kachumvi, nikafunika, nikaacha ikatokota. Ilivyotokota nikaweka tui la nazi.
Okay.
Ehe, nikaweka tui la nazi, sikutoa machicha. Machicha pia ni tiba. Tena kwa sisi wanawake machicha ndio mazuri kwa ngozi. Ngozi ndio maana tunaambiwa tujipake mafuta ya nazi. Sasa unavyokula na yale machicha yake, unakuwa umejisaidia wewe kwenye ngozi, lakini pia kwenye digestion. Kuna vitu vinaitwa fiber vile ambavyo ndio vya kuchakata chakula. Hayo machicha tusiache kabisa jamani, hizo ndo tiba zenyewe. Baada ya hapo, nikaweka na machicha yake.
Baada umeshachuja.
Yale machicha ndo tunayataka. Nimechanganya tu ile nazi na maji, alafu nikamimina huo mchanganyiko. Machicha hatujatoa. Nimefurahi sana kwa feedback nzuri. Nimefurahi sana ili tuweze kuwa convince wenzetu ambao wako majumbani, ambao wanatazama IAA TV sasa hivi. Jamani, unaweza ukala ndizi bila nyama. Wewe ambao umeshaenda hospitali, umeambiwa usitumie nyama, usitumie mafuta mengi, usitumie chumvi, kuna namna unaweza ukaandaa chakula na feedback ndio mnaiona hapa, wenzetu wamependa, wamefurahia sana. Mtazamaji wa IAA TV, sasa tunakwenda kuona ujanja vizuri, tuweze kujua vitu ambavyo ni tiba. Kwenye kipande hichi cha diet tutajifunza mimea, vyakula ambavyo ni tiba na sisi hatuvifahamu. Kwa mfano leo tutazungumzia majani haya ya mpera na mti wa mpera kwa ujumla. Mpera ni chakula kizuri sana, kama matunda yake tunayatumia, tunakula, ni mazuri kwa afya. Lakini pia haya majani yake unafahamu kuwa yanaweza kupika chai nzuri, chai ambayo itakuwa ni nzuri kwa ajili ya tumbo yako, inasaidia kwenye appetite ya chakula, inasaidia kwenye mmeng'enyo mzima wa chakula. Lakini kwa wewe dada ambaye unapata shida ya uzazi, bado haujapata mtoto, hebu jaribu kuponda ponda haya majani ya mpera, tengeneza maji yake, chai yake utakapoponda ponda, chemsha, weka maji kidogo, kunywa chai mpaka utakapopata mabadiliko. Wale wenye shida ya hormone imbalance, kwa kifupi, mmea huu wa mpera na haya majani yake ni tiba nzuri sana kwa ajili ya wanawake, hasa hasa kwenye mfumo mzima wa uzazi. Basi leo hii kwenye kipande hichi cha diet tumeona mti wa mpera, majani ya mpera, tunda la mpera lilivyokuwa lina faida nyingi kabisa, faida kemkem kwa ajili ya mwili wako. Wapo watu wengi wana miti ya mipera nyumbani kwao, lakini hawatumii mipera yao. Basi kuanzia leo pika chai ya mpera. Usisubiri uumwe wewe baba, usisubiri uumwe wewe mama. Mpera ni tiba yako ya asili. Jinsi ya kutumia majani ya mpera kama tiba. Kuna namna mbalimbali unaweza ukatumia. Unaweza ukaponda ponda majani haya ya mpera mpaka atakaposagika vizuri, au unaweza ukayablend kwenye blender, kisha ukapika chai, mchanganyiko unaotokea ukauchemsha pamoja na maji ya kutosha, ukapika chai yako nzuri kabisa. Lakini pia unaweza ukachuma hivi vipande vya haya majani kama vilivyo, Ukahesabu hata angalau vipande vyako mpaka 10. Vipande 10 vinatosha kwa family size. Ukachukua majani kama haya ukaosha vizuri, maji yako wakati yameshachemka kabisa yanatipwilika, ingiza majani haya ya mpera. Yatakapochemka kidogo kama muda wa dakika 5, utaona yamebadilisha rangi, maji yataanza kuwa ya kijani hivi. Hapo chai yako itakuwa tayari. Utatumia kikombe hicho cha majani ya mpera kila siku asubuhi, mchana na jioni. Kumbuka, itafanya kazi vizuri asubuhi kabla hujala chochote. Hiyo ndio tip ya leo, ichukue, usiache majani ya mpera yakaenda tu, wakati ni tiba nzuri kwa afya yako. Tulikuwa na wakati mzuri sana kwenye The Kitchen Show ya kipekee kabisa, show ya kijanja ambayo inakufundisha wewe jinsi ya kuandaa vyakula ambavyo ni vyakula tiba, vyakula ambavyo ni vizuri kwa ajili ya mwili wako. Leo hii tulipika ndizi rosti kama mnavyoona, tulijiachia tukala, tukakuta ni chakula kizuri. Unaweza ukapika ndizi bila kula nyama. Basi kumbuka, mpaka wakati mwingine tena kupitia TV yako pendwa ya IAA TV, ulikuwa na mimi Aika ambaye nimekuongozea show yako nzima. Kumbuka setup nzima unaoiona ya kupendeza hapa, tulikuwa Themi Leisure Park. Asanteni sana, mpaka Jumapili ijayo ni The Kitchen Show yako, show pendwa, show ya kijanja. Bye bye.